Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, asubuhi ya ushindi. Na ninajua ya kwamba Mungu amekusaidia kuiona tena asubuhi ya leo. Nachukua fursa hii nikukaribishe kwenye maombi yetu ya asubuhi, maombi ambayo Bwana amenielekeza kuyaomba kwa wiki nzima, kila siku saa 10 asubuhi. Niko hapa kanisani. Niko hapa kanisani leo, ndio tumekuwa kwa maombi pamoja na Prayer Warriors, na nikaona ni vyema nikaweze kutimiza wajibu ambao Mungu amenipatia asubuhi ya leo. Nataka tukamshukuru Mungu kwa sababu ya wema na ukuu na uaminifu wake. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu mara nyingi anakuanga na njia zake za kuweza kusema na watu wake. Na ninaamini kabisa Mungu kuna jambo anaenda kusema nawe asubuhi ya leo. Nataka nikakuongoze kwa maombi ya kumshukuru Mungu asubuhi ya leo, sababu kuna watu ambao walitamani kuiona siku asubuhi ya leo na hawakuweza kuiona, lakini na imani kabisa kuna jambo ambalo Mungu amekusudia kulitenda juu ya maisha yako. Kwa hivyo nataka tukaweze kumshukuru Mungu, lakini kabla hatujamshukuru Mungu, ningeomba tukapate kusikia neno la Mungu ili tuweze kwenda kwa kumshukuru Mungu. Na tutaenda kuangalia kwenye kitabu cha Isaia, kitabu kile cha Isaia, Isaia 45 verse 2, tusikie neno linasemaje. Biblia inasema kwenye Isaia 45 mstari wa 2, nitakwenda mbele yako na kusawazisha milima, nitavunja vunja malango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma. Nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, ili upate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, akuitaye kwa jina lako. Kwenye hiyo kitabu cha Isaia 45 mstari ule wa 2 mpaka wa 3, utaona Bwana anasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo pinda pinda, nitavunja milango ya shaba na kukata vipigo vya chuma. Na atatupatia hazina iliyofichwa gizani. Naamini leo kuna jambo kabisa Mungu anaenda kulifanya. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya juu ya maisha yako. Sasa naomba uombe na mimi sala hii ya asubuhi ya leo, na naamini ya kwamba Mungu atakubariki. Sema: Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa zawadi ya uzima na pumzi ya asubuhi ya leo. Asante kwa kunilinda usiku kucha. Umenipa neema ya kuona Thursday hii mpya. Utukufu na heshima zikurudie wewe peke yako Mungu. Ee Bwana, kulingana na neno lako, ninaomba utangulie mbele yangu leo. Pasawazishe kila mahali palipopindapinda na kuvunja milango yote ya shaba inayozuia mafanikio yangu. Ninafungua milango ya kazi, biashara na mahusiano mema. Sitakwama wala kucheleweshwa katika mipango yangu. Nafunika maisha yangu, ya familia yangu na kazi ya mikono yangu kwa damu ya Yesu. Naomba hekima yako iniongoze ili nifanye maamuzi sahihi. Ondoa hofu, mashaka na mawazo yote ya kushindwa ndani yangu. Bwana, niongoze nitakapopita leo, kila mahali nitapita leo, niongoze. Uwe ngao yangu na nguvu yangu. Jasho langu lisipotee bure, na kila hatua ninayoichukua ikalete matunda mema katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini ya kwamba Bwana utaenda kutenda juu ya maisha yangu. Bwana Yesu, niondolee kizuizi chochote ambacho kinaweza nikwamisha siku ya leo nisiweze kufikia baraka zangu. Niondolee kamba yoyote ambayo inaweza nizuia nisiweze kufikia baraka zangu. Bwana Yesu, kila ukuta uliowekwa mbele yangu siku ya leo wa kunizuia nisifikie baraka zangu, naomba Bwana Yesu, asubuhi ya leo ukanifanye miguu ya kulungu nikaweze kuvuka kila ukuta ambao uko mbele yangu. Nipe neema ya kupaa ili nikaweze kupaa, kuvuka kila vizuizi vyote katika jina la Yesu. Niinue juu kama tai, maana wewe ndio msaada na kimbilio langu. Baba, nitangulie kwenye biashara zangu. Baba, tangulia watoto wangu wanapokwenda kwenye masomo yao shuleni. Kila hatua watakayopiga Bwana watangulie. Nifunike kwa damu yako, funika jamii yangu, funika familia yangu kwa damu yako. Niongoze kile nitakapokwenda leo na kile nitakachoshika kwa mikono yangu kifanikiwe katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu najua utatenda sasa na neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, nimeomba na nimeombea jamii yangu, useme amina. Ningeomba sasa nikuombee wewe ambao unanitazama, na naamini ya kwamba kabisa kuna jambo lisilo la kawaida Mungu anaenda kutenda. Kuna kitu kikubwa Mungu anaenda kutenda. Naomba tu uamini pamoja nami, kwa sababu naamini asubuhi ya leo na Alhamisi ya leo kuna kitu Mungu ataenda kutenda juu ya maisha yako. Kuna jambo Mungu ataenda kulifanya lisilo la kawaida. Na ile neema ambayo Mungu ametupatia usiku wa leo, tumekuwa hapa tokea saa 5 jana, saa 5 usiku mpaka sasa hivi saa 10 kasoro dakika 5 ndio tumemaliza ibada, na nikaona neema hii tuishie pamoja. Na naomba tu kaamini nami asubuhi ya leo ya kwamba ukiamini kwamba Mungu amenituma kwako, ukiamini ya kwamba Mungu amenituma niseme na wewe, ukiamini ya kwamba Bwana kuna jambo anaenda kulitenda juu ya maisha yako, kuna baraka utakutana nazo siku ya leo. Kwa hivyo ninaamini tu, ninaomba uamini na unipokee kama kuhani wa Mungu. Na utakaponipokea kuna jambo Mungu ataenda kutenda usiku wa leo ama mchana wa leo katika jina la Yesu. Amini pamoja na mimi. Mungu amenituma akiwa na kusudi juu ya maisha ya mtu. Mungu hawezi niamsha kila asubuhi, hawezi niruhusu kila asubuhi saa 10 nilete maombi haya kama hasemi na mtu. Kuna mtu ambaye Mungu anasema naye. Kwa hivyo amini nami, ninaendelea kukuombea. Kile nataka kwako tu ni imani, uinue imani yako na Mungu atafanya mambo makubwa. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana, nasema ni asante kwa wema wako na ukuu na uaminifu wako. Namleta mtazamaji huyu ambaye ni mtumishi wako, ni mtoto wako wa kike na wa kiume mikononi mwako. E Bwana, naomba Baba yangu wa mbinguni ukalitazame neno lako kwa ajili ya maisha ya watumishi wako. Ninaomba baraka zako asubuhi ya leo. Naomba neema yako asubuhi ya leo. Asante kwa fursa ambayo umetupatia ya kuweza kuiona asubuhi ya leo. Asante kwa kutuchagua tena. Asante kwa kibali. Libarikiwe na liinue jina lako. Mungu wangu na Baba wa mbinguni, umenipa mzigo wa kuwaombea watu hawa Bwana, ni watumishi wako. Ninaomba kuwakabidhi sasa kama kuhani mikononi mwako. Wafanyabiashara wote waliojiajiri wote na waleta mbele zako asubuhi ya leo. Bwana walinde, Bwana watetee, Bwana wapiganie, wape riziki ya kila siku. Neno lako linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando kando ya maji matulivu niongoza. Huniwisha nafsi yangu katika njia za haki. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi ukawatangulie watumishi wako asubuhi ya leo. Yoyote anaenda kwenye biashara, ile biashara aliyojiajiri ili kutafuta riziki, ninaifunika hiyo biashara kwa damu ya Yesu.
Mpe kibali kwenye biashara. Neno lako linasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yafanyikavyo mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku. Naomba katika jina la Yesu, mapenzi yako yakafanyike Bwana sawa sawa na neno lako kwa ajili ya mtumishi wako, kwenye biashara yake, kwenye kazi yake, mapenzi yako yakafanyike Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Wape riziki ya kila siku kwenye hiyo biashara ya duka, kwenye hiyo biashara ya mboga, kwenye hiyo biashara ya kuuza manguo, kwenye hiyo biashara ya kuuza viatu, kwenye hiyo biashara Mungu wangu ya kuuza vitu tofauti tofauti. Mungu wa mbinguni, nenda ukawape riziki ya kila siku katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watangulie Bwana asubuhi ya leo, watangulie mfalme wa ajabu asubuhi ya leo, waondolee vikwazo na visirani zote katika jina la Yesu. Kuna mtu amekuomba usiku kucha, akakuomba Bwana leo akakuone kwenye biashara yake. Mungu, ninaomba ukamtangulie katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naomba ukatende Bwana sawa sawa na neno lako, ukasikie kilio cha watumishi wako, biashara zao zimekuwa na ukame, ondoa ukame kwenye hizo biashara. Oh my Father Lord, kwenye biashara zao Baba kumekuwa na utasa wa kifedha, kumekuwa na utasa wa kutokuwa nawiri kwenye biashara. Asubuhi ya leo naomba kwa jina la Yesu, waondolee utasa, waondolee ukame kwenye biashara zao katika jina la Yesu wa Nazareti aliye. Ibariki mikono yao Bwana. Neno lako linasema utaibariki kazi ya mikono yetu. Ibariki kazi ya mikono yao asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kama ulivyonipa mzigo huu wa kuwaombea, naomba asubuhi ya leo litazame neno lako Bwana kwa ajili ya kulitimiza juu ya watumishi wako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wa mbingu na nchi, huenda kuna roho zinatembea juu ya watu wako ili wasifanikiwe kwenye biashara zao. Kwa mamlaka na Yesu Kristo, hizo roho naziondoa, nazizeta chini ya nyayo za miguu yangu, na natamka kwenye biashara wakaone faida, wakaone utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. E Mungu, kuna wengine wamejiajiri kwenye magari, Bwana watangulie kwenye magari zao. Mungu wa mbingu na nchi, wape ulinzi kwenye hizo magari. Vijana wengi wameingia kwenye biashara za Uber, wamenunua magari, wamechukua mikopo ya Uber. Mungu, hizo mikopo wasaidie wakaweze kulipa. Walichukua mikopo ya magari ya mikopo ili watafute riziki wakaweze kulipa. Mungu wa rehema, wasaidie kwenye hizo mikopo, Mungu wa Israeli, ili biashara hiyo ya Uber ikaweze kuwasaidia. Waongoze Bwana, wafunike kwa damu yako Jehova, waondolee ajali kwenye magari zao, magari zao zisigongwe katika jina la Yesu Kristo. Magari zao zisibebwe na auctioneer, hizo magari auctioneer wasibebe katika jina la Yesu. Maana wewe ni Mungu mwaminifu, utawatendea haki. Hata wao wengine wanaofanya biashara mbalimbali, kuna watu wamechukua loan, wanafanyia biashara kwenye manguo, wanafanya biashara kwenye mahoteli, kwenye viatu na biashara nyingine nyingi ambazo ni loan wameenda kuchukua benki, wamechukua kwa sako. E Mungu, naomba baba yangu, simama pamoja na wao. Walichukua hizo loan ili waweze kujiajiri na kutafuta riziki za kila siku. Naomba kama mtumishi wako nikiwa kwenye haya madhabahu ya Mount Zion asubuhi ya leo Bwana, simama kwenye hizo biashara, kwenye hizo loan, wakaweze kulipa loan zao za biashara, loan walichukua za magari, wape neema na kibali katika jina la Yesu, na wafunika kwa damu ya Yesu. Naombea wale ambao wameajiriwa huko walikoajiriwa, Bwana wape kibali, wape kibali, wape neema na utukufu wako ukaonekane juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Hizo kazi wanazozifanya walinde. Wengine wanafanya kwenye mashine ziko na hatari, wanafanya kwenye kampuni na kazi wanazofanya ni hatari. Naomba Mungu wa Israeli, nenda ukawalinde. Kuna wengine wako kwenye mijengo, wanafanya kwenye magorofa. Mungu wa Israeli walinde, Mungu Adonai, uhai wao iko mikononi mwako, afya zao ziko mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila roho aliyeinuka kudai damu za watu wakiwa kwenye hizo mijengo, huyo roho ninainuka kinyume naye katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Bwana, ukawalinda watu wako, ukawatetea na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo ninaombea barabara zetu, Mungu wa mbinguni, barabara zetu ambazo zinapitia magari zimetengenezwa kwa hekima mwanadamu. Hizo magari ni vyombo vya moto vimetengenezwa kwa hekima mwanadamu. Ninaombea magari zote Usafiri wa aina yote, mabasi, zile Nisani, Mungu ninaziweka mikononi mwako. Madereva wetu ninawaombea, wa safari za mbali, wa safari za hapa Nairobi, kaunti ya Nairobi na wa kutoka nje ya Nairobi, ninawaweka mikononi mwako Baba. Walinde Mungu wa mbinguni, walinde mfalme. Kuna madereva wanaenda Kisii, wanaenda Kisumu, wanaenda Mombasa, wanaenda Eldoret, wanaenda Marsabit na sehemu zingine nyingi kwa sababu ya kutafuta riziki. Bwana walinde kwenye hizo safari. Natakasa hayo magari kwa damu ya Yesu, natakasa hizo barabara kwa damu ya Yesu. Tunakatana na roho ya mauti, maroho za ajali kwa barabara, maroho za kusacrifice mioyo ya watu, maroho za kusacrifice damu za watu. Ninainuka kinyume na hizo maroho kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wacha madereva Mungu kawafunike kwa damu ya Yesu, safari zao kazifunike kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Tazama, kuna watu wanasafiri, wamekulilia, wameomba, wamekuomba Bwana ukawafikishe salama, wafikishe salama, ili sifa na utukufu zikurudie, maana wewe ni Mungu. Asante Jehova, asante Mfalme. Kuna wengine wanasafiri na meli, kuna wengine wanasafiri na train, kuna wale wanasafiri na ndege. Mungu wa mbinguni na waweka mikononi mwako wakiwa kwa anga ya ndege. Mungu kule juu walinde Mungu. Wale wanaosafiri kwa maji ukutumia meli walinde Mungu Adonai, Mungu wa Israeli, watete na wapiganie katika jina la Yesu. Wanaosafiri kwa treni za moto, kwa treni za petroli, walinde Jehova Shama katika jina la Yesu wa Nazareth. Leo vijana wetu waliojiajiri kwa kazi ya bodaboda ya pikipiki, Mungu walinde juu ya ajali. Kumekuwa na ajali nyingi za pikipiki. Mungu wa Israeli, naweka vijana wa bodaboda mikononi mwako, ninawaombea ulinzi wako, nawaombea neema asubuhi ya leo. Wanapotoka wape riziki ya kila siku, waonekanie na watangulie na uwalinde, linda uhai wao, linda afya zao. Watoto wanawangojea, wake zao wanawangojea, jamii inawangojea. Walinde wanapokuwa kwa barabara, wape hekima na maarifa ya kutafuta riziki zao katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wa mbinguni, asubuhi ya leo Bwana, ninaomba juu ya wafungwa wote walio magerezani na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Kuna wafungwa walio magerezani wanahitaji msaada wako, watu ambao wamewekelewa kesi, hawajui wakimbilie wapi, hawana pesa hata ya kuandika maloya, hawana watu wa kuwatetea. Lakini nakuomba Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wa wajane, wewe ni Mungu wa mayatima, wewe ni Mungu wa wanyonge, simama kwa ajili ya hao walio magerezani katika jina la Yesu, wakapate haki, wakapate haki. Wengine wamedhulumiwa, Mungu wa mbinguni ingilia kati ukawasaidie katika jina la Yesu. Na hata wale wamefungwa kwa sababu ya makosa waliofanya ya ukweli, naomba ukawabadilishie maisha, ukawabadilishie maisha wakiwa huko magerezani, tabia zao zikabadilike katika jina la Yesu. Kuna wale wanaenda mahakamani ambao wanaenda kutafuta haki zao. Ingia kwenye mahakama zetu, kwenye hizo mahakama ukatende haki. Tunakataa roho ya ufisadi ndani ya mahakama. E Mungu wa Israeli, kuna watu kesi zao zimemaliza miaka 10, miaka 5, hawajaipata haki mpaka leo. Ninakuomba Mungu, nikiwa kwenye haya madhabahu, nenda ukaingilie kati kwenye hizo kesi zao wakapate haki katika jina la Yesu. Kuna mtu anatafuta haki ya mtoto wake aliuawa. Kuna mtu anatafuta haki ya mtoto wake alipotea. Kuna mtu anatafuta haki ya mtoto wake alibakwa, alinajisiwa. Mungu wa Israeli, ingilia kati asubuhi ya leo, watu hawa wakapate haki. Kuna mtu ako na kesi anatafuta haki, alinyang'anywa shamba, alidhulumiwa shamba yake, wengine walidhulumiwa magari, wengine wana kesi tofauti tofauti, hawajaipata haki mpaka leo, wanazungushwa. Haki imepinduliwa, haki mahakamani zimepinduliwa. Mungu wa Israeli, wakati Hana, oh my God, rika baganda ribashanda ribabori, alikulilia akiwa katika mlima wa Shilo, uliweza kutenda haki, ulitatua kesi yake Adonai, ukiweza kumbariki na mtoto. My father Esther na akina Mordekai na Wayahudi wakakulilia. My God, Jehovah El Shaddai. Naaman alikuwa amepanga kifo juu ya Waisraeli, Wayahudi, juu ya Mordekai. Walikuwa hata sheria ilikuwa ishapitishwa wauawe Wayahudi wote, lakini wakati Esther na Mordekai walifunga siku 3 wakakulilia, my God, haki iliyopinduliwa ikatengenezwa na mfalme. Wayahudi wakapata haki. Ile haki ilikuwa imetolewa ya uongo ya kuuawa kwao ikabadilishwa, wakaishi, hawakuuawa. Esther akawa malikia, Mordekai akapandishwa cheo na Naamani akahukumiwa katika jina la Yesu. My God, my Father, ninaomba Jehova Shama, Ninaomba Mungu wa Israeli, kuna manama ni wengi wanatesa watu wako, kuna manama ni wengi maprosecutor, kuna manama ni wengi majudges ambao hawatendi haki. Bwana, naomba ukaingilie kati. Kuna watu wamelumbikizwa kesi, waliambiwa waliiba na hawakuiba, waliambiwa, hata wengine waliambiwa walibaka na hawakubaka, wengine ni kweli walibaka na wale waliobakwa hawajaipata haki. Wewe ni Mungu unayetenda haki, watendee watu hawa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Na kuomba asubuhi ya leo Baba wa mbinguni, kwa ajili ya wagonjwa walio hospitalini. Kuna watu wamelazwa hospitalini, wanahitaji uponyaji kutoka kwako. Madaktari wamefika mwisho, wengine wanangojea kwenda India. Tunajua madaktari wanatibu, lakini anayeponya ni wewe. Ninaomba juu ya mahospitali zetu, wagonjwa wote wako ICU, naomba wapate afya asubuhi ya leo. Wale ambao hawako ICU wapate afya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tembea kwenye mahospitali zetu, kaunti zote 47, na wagonjwa walio ndani ya manyumba, na wagonjwa ambao wako India, Mungu wa mbinguni, na wengine wako sehemu tofauti tofauti. Nyosha mkono wako, tamka neno moja tu, kama vile yule akida alikuomba utamke neno, naomba na mimi utamke tu neno juu ya wagonjwa wakapate afya katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli, tunakuomba asubuhi ya leo kwa ajili ya wagonjwa. Wengi wanateseka, wengine imesemekana hawana figo, wengine wamesemekana wanahitaji kutolewa damu yao wawekwe damu nyingine yote. E Bwana, wewe ndio mfinyanzi, wewe ndio mfinyanzi, ulifinyanga mwanadamu. Wewe mfinyanzi, finyanga mioyo yao, finyanga miili yao. Spare part za mwanadamu zinapatikana kutoka kwako. Spare part ya mwanadamu inapatikana kutoka kwako. Naomba wakumbuke wagonjwa. Kuna mtu anakulilia juu ya mtu wake ni mgonjwa, ameishi naye kwa nyumba, wameshindwa watafanya nini, wamekosa msaada, wamekosa msaada wanadamu, wamejaribu, wamefika mwisho. E Mungu, asubuhi ya leo sikia kilio na mahitaji yao katika jina la Yesu. Asante kwa sababu najua utatenda. Naomba mchana wa leo ukawe ni mchana wa baraka, ukawe ni mchana wa habari njema kwa hao watu ambao wamekulilia kwa muda mrefu. Kilio chao kikafike mbele zako e Bwana, kilio chao kikakufikie Mungu Adonai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Asante Mungu wa mbinguni, asante mfalme wa amani, asante simba wa kabila la Yuda. Naamini Bwana utatenda, ninaamini Mungu utajipatia sifa. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Nimetamka baraka kwenye hiyo biashara, nimetamka baraka kwenye hiyo kazi ya mikono yako, nimetamka baraka kwenye hiyo ndoa. Kuna watu mnapitia changamoto kwenye ndoa zenu, Mungu akakukumbuke. Mungu akumbuke mke wako, Mungu akumbuke mume wako, Mungu akumbuke watoto wako wanapoenda shule asubuhi ya leo. Mungu awatangulie, afungue fahamu zao, afungue mind setting zao, afungue frequency zao wakiwa shuleni katika jina la Yesu. Ninakuombea popote ulipo, wewe ambao unasikia kukata tamaa. Neno la Bwana linasema ingawaje mti ulikatwa, lakini kuna matumaini ya huo mti kumea tena. Utasimama tena, utanawiri tena. Aibu ambayo umeipitia, Mungu atakuondolea hiyo aibu. Mateso ambayo umepitia, Mungu atakuondolea hiyo mateso. Hii wiki itakuwa ni wiki ya baraka. Hii wiki itakuwa ni wiki ya baraka. Ni wiki ambayo tunamaliza mwezi wa 5, tunaenda kuingia mwezi wa 6, nusu mwaka. Mungu atafanya usahau mateso ya nyuma. Kwenye Isaya anasema miaka mliyopoteza Bwana atawarejeshea. Miaka iliyoliwa na madumadu, ikaliwa na parare, ikaliwa na nzige, ikaliwa na tununu, Mungu anaenda kuirejesha. Kuna watu mmepoteza miaka mingi, mmedhulumiwa mali zenu, mmedhulumiwa na watu wa familia, mmedhulumiwa na watu wenye mamlaka. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie leo. Kunaye Mungu asiyehongwa, kunaye Mungu anayetenda haki. Mungu atakutendea haki. Mungu atakutendea haki. Atasimama na wewe na hatakuacha. Hatakuacha. Usikate tamaa, my brother, my sister. Usikate tamaa, songa mbele. Mtazamie Mungu. Huenda kuna watu uliwakimbilia hawakukupea msaada, lakini Mungu atakupea msaada. Mungu hatakuacha. Inaweza kuwa hauna mtu wa kusimama na wewe, lakini kuna mmoja usiyemjua na nataka umjue leo kwamba anasimama nawe kila wakati. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Neno la Mungu linasema Mungu halali wala hasinzii kwa ajili ya kutulinda. Oh my God. Oh Jesus. Rika baganda ribashanda. Rika baganda ribaburia. Halali wala hasinzii kwa ajili ya kutuombea na kutulinda. Usiku tunalala, hatujui hata ni nani anatutembelea, hatujui wakati hata adui anakuja, hatujui hata yule adui tunapigana naye, lakini anasema halali na hasinzii kwa ajili ya kunilinda mimi na kukulinda wewe, kwa ajili ya kulinda familia yangu na kulinda familia yako. Usikate tamaa, Mungu hajakuacha. Inaweza kuwa marafiki wamekuacha, ndugu wamekuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha. Hakuna kitu ninachokifurahia kama hicho, ya kwamba eti Mungu, watu wote wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha. Kuna watu walikuacha kwa aibu, hawatakukuta kwa hiyo aibu. Kuna watu walikuacha kwa mateso, hawatakukuta kwa hiyo mateso. Kuna watu walikuacha kwa mapito magumu, hawatakupata kwa hiyo mapito magumu. Kuna watu walikuacha kwa madeni, hawatakupata kwa hiyo madeni. Kuna watu walikuacha kwa magonjwa, hawatakukuta kwa magonjwa. Kuna watu walikuacha katika hali ambayo isiyoeleweka, hawatakupata kwa hiyo hali isiyoeleweka. Kuna watu walitamka ya kwamba hautawahi, maisha yako yatabadilika. Nimekuja nikwambie maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu. Utakuwa mtu wa kutamanika na watu. Utakuwa mtu ambaye wengi watakukujia, wahitaji msaada kutoka kwako katika jina la Yesu. Na mimi nakuombea tu, tunapoenda kumaliza wiki hii ya mwezi wa 5, tukienda kuanza mwezi wa 6, hivyo mwezi unaanza mwezi mpya, na maisha yako yaanze upya, ndoa yako ianze upya, biashara yako ianze upya, kazi yako ianze upya, ndoa yako ianze upya, huduma yako ianze upya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hili likatendeke kwako kwa jina la Yesu, likatendeke kwa biashara yako, kwa familia yako, ya kwamba wiki hii ni wiki ya kujiandaa, ni wiki ya kujiprepare kuingia mwezi wa baraka, mwezi wa neema, mwezi wa ushindi, mwezi wa ushuhuda, mwezi wa uponyaji, mwezi wa kutolewa kwa magonjwa na laana katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akutende mema. Mchana wa leo uwe mchana wa habari njema. Mungu akukutanishe na watu ambao wamebeba habari njema. Mungu akukutanishe na watu ambao wamebeba ujumbe juu ya maisha yako. Mungu akupee watu ambao watasapoti maono uko nayo katika jina la Yesu. Na nikuombee ombi moja ya kwamba kila mtu ambaye hastahili kwa maisha yako, Mungu akuondolee kuanzia leo. Rafiki mnafiki, mtu ambaye anakutumia kama daraja kuvuka, halafu ukishavuka hana kazi na wewe, Mungu akuondolee mtu kama huyo. Mungu akupee watu sahihi kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupee mwongozo sahihi na njia sahihi utakayoipitia, na naamini ya kwamba kabisa utabarikiwa na utainuliwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nimeomba na hata nimeamini. Amen, amen, amen. Ningeomba nikukaribishe kesho Friday, tuko na kesha hapa kanisani. Karibu kwenye mkesha, njoo tuabudu, tumsifu Mungu pamoja. Njoo tuabudu, tumsifu Mungu pamoja. Na Bwana anasema kesheni, msije mkajipata kwenye majaribu. Njoo tukeshe tukimlilia Mungu mahali hapa. Naamini kabisa utabarikiwa na utainuliwa katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa baraka na ni Mungu wa ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikwambia na nitazidi kukwambia, kuna jambo ungetaka tuombe, tukuombee. Kuna kitu ambacho ungetaka tushare pamoja. Kuna namba ya simu inapita hapo, unaweza ukani SMS, ni SMS tu kwa hiyo namba, niambie tu mchungaji, ina jambo fulani ambalo nataka tuongee, ni SMS tu, nitapata hiyo SMS na nitaomba pamoja na wewe, nitaliombea hilo jambo. Haya, unaweza ukanitumia SMS kwenye sender, unaweza ukanitumia na nitaipata, nitaweza kuliombea hilo jambo. Ni jambo linaweza kuwa limekufika mwisho. Namba yetu ya simu inapita hapo 0727 99 87 43. Kwa hivyo ukiweza kutuma ujumbe pale, Mungu atakubariki na atakutenda mema. Kwa hivyo nakutakia mchana mwema, mchana wa baraka na mchana wa ushindi. Ni mtumishi wa Mungu Apostle Mathias, nikiwa hapa Kaloleni, Mount Zion Evangelical Church. God bless you so much. Amen.